Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kishki TV, katika darsa yetu ya Bulughul Marami hapa hapa kupitia TV yako pendwa ya Kishki TV. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yaumiddin wa ba'd. Mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, biidhnillahi tabaraka wa taala, leo tutaenda kusoma hadithi nambari 185 katika mfululizo na mwendelezo wa darsa yetu hapa hapa Kishki TV. Nikualike tuisome hadithi hii wote kwa pamoja, alafu kisha tutaenda kuifafanua insha Allah. Wa an Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqta'u salata ar-rajuli al-mar'atu wal-himaru wal-kalbu al-aswad. Al-hadith wa fihi al-kalbu al-aswad shaytan. Akhrajahu Muslim. Wa lahu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu duna al-kalbi. Wa li Abi Dawud wan-Nasa'i an Ibn Abbas nahwuhu duna akhirih wa qayyada al-mar'ata bil-haidhi. Darajatul hadith. Kutoka kwa Abi Dharr al-Ghifari, Allah muyeradhi, anasema Mtume wa Allah amteremshie rahma na amani juu yake, vinakata swala ya mtu mwanamke na punda na mbwa mweusi. Hadithi ndani yake alkalbul aswadi shaytani, mbwa mweusi ni shaytanun. Akhrajahu Muslim, amefanyia takhriji hadithi hii Muslim nambari 510. Walahu an Abi Hurairata nahuhu, na pia Muslim ana hadithi aliyoisimulia Abi Huraira mfano wa hii, duna alkalbi, isiyokuwa na kalbu, nambari 511. Na Abi Daud wa Nasai an Ibn Abbas nahuhu duna akhirih, na Abi Daud na Nasai kutoka kwa Ibn Abbas mfano wa hadithi hii pasipo mwisho wake. Waqayyada almar'ata bilhaidhi, na imefungamanisha mwanamke aliye na hali ya kwenda haidhi. Darajatul hadith, alhadithu fi aslihi sahihun, hadithi katika asili yake ndugu mtazamaji ni hadithi sahihi, ila anna qawla almuallifi fi riwayati Abi Huraira, anna qawla almuallifu fi riwayati Abi Huraira, neno la muallifu katika riwaya ya Abi Huraira, annahu fi Muslim duna alkalbi, ipo kwa Muslim hamna neno kalbu, wahmu minhu, hiyo ni dhana yake. Rawahu rahimahullah, fa innahu mawjudu fi Muslim bilafdhi, iko kwa Muslim kwa tamko yaqta'u salata almar'a, yaqta'u sala almar'atu walhimaru walkalbu, vinavyokata sala ni mwanamke, almar'atu walhimaru walkalbu, ni mwanamke na punda na mbwa. Au amma taqyidu almar'atu bilhaidh, ama kuegemezwa mwanamke mwenye haidhi, farajaha jumhuru almuhaddithina, wamesahihisha wanawachuoni wa mabingwa wa hadithi, annaha mawqufatun ala Ibn Abbas. Maneno haya yameegemezwa kwa Abdullah ibn Abbas, Allah muyeradhi, na huyu ni sahabiyun jalil, wasahaba kulluhum udul, na masahaba wote ni waadilifu. Itakuwa neno hili yeye Abdullah ibn Abbas yeye hakuliegemeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini kayazungumza pasipo kuiegemeza, lakini la shaka amelisikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, hawezi kuzungumza kwa matamanio yake. Walam yasihu rafuha, haijaja riwaya ambayo ni sahihi inayosema kwamba Abdullahi ameiegemeza hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuje katika maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii. Yaqta'u sala yubtiluha, yaqta'u maanaha ay yubtiluha, vinavyoharibu sala na kuibatilisha. Alhimaru hayawanun dajin, ni mnyama huyu anayefugwa, min alfasilati alkhayliya, jamii ya farasi. Yustakhdamu lilhamli, hutumika kubebea mizigo, warukubi, kupanda. Waluntha himara, jike lake huitwa himara. Jamuhu humru, wingi wa neno punda au himaru ni humrun au hamiru, wingi wa neno Himaru ni humru au hamiru. Wajamu himara hamair, na wingi wa majike ya himar ni hamair. Alkalbu kullu sabghun uqur, uqur ni yule mnyama mwindaji yule. Wa ghuliba ala nabih hatta sara haqiqatan lughawiya, limetumika kila mnyama anayewinda huitwa kalb, lakini likatumika kwa huyo anayebweka huko majumbani zaidi, na likawa ni jina lake la asili kilugha ikawa ndio jina lake. La tahtamilu ghairahu, likawa halina maana nyingine tofauti na huyu anayebweka nyumbani. Wajamu alkalbu kulabun kulbun, na wingi wa neno kalbun kulbun wa kilabun, inaweza ikawa neno kulbun au kilabun. Wal untha, na jike lake ni kalbatun, wajamuhu kalbatun, na wingi wake ni kalbatun. Almar'atu fa'ilun yaqta'u, ni mtendaji wa kitendo cha kukata swala, ai murura almar'a, pale atakapokatisha baina ya ulikosimama na ile sehemu ulikoweka sutura yako. Walmar'atu biwazni tamra, na neno mar'a ni kwa uzani wa neno tamra, bifathi lmimi wa sukuni ra, kwa kuweka mim fatha na kuweka ra sakina, thumma hamzatu maftuha, kisha ukaweka hamza yenye fatha. Taanithi almar'u ni jinsi ya kike ya neno mar'u, wa huwa arrajulu, mar'u ni mwanaume. Wayajuzu naqli fathi alhamza ila ra, na inajuzu kuhamisha fatha ya hamza kuweka kwenye ra, thumma tuhdhafu alhamza, kisha ikaondoshwa hamza ila ra, thumma tuhdhafu alhamza fatasiru marratan, ikawa neno kwa neno marra biwazni sana, kwa uzani wa neno sana. Qala fi lisan, imesemwa katika lisan, yani kwa maana ya kamusi. Lilarabi fil mar'ati thalathu lughat, Waarabu kuhusu neno mar'a wana lugha tatu. Yuqalu hiya mra'atuhu wa mra'atuhu wa mratuhu, walmuradu bil mar'atu huna albaligha, na almar'a iliyotumika hapa katika lugha ni yule aliyofikia umri wa kubaligh. Sasa ndugu mtazamaji, ni kurejeshe nyuma tupate sasa ahkam ash-shar'iyya min adillatiha at-tafsiliya, kutoka katika dalili zake zilizochanganuliwa kwa wanawachuoni wetu wa ilmu al-fiqhi. Almusalli idha lam yajid lahu sutratan li salatihi, mwenye kuswali kama hajapata kizuizi sitra kwenye sala yake, yakunu a'laha biqadri muakhiri rahali, urefu wa hicho anachokiweka kwenye sutra usawa kile kibao kinachowekwa kwenye mgongo wa farasi au ngamia anapokuwa anapandwa, wa adinaha kasahmin wahidin, na chini yake ni kama vile mshale mmoja, au khatin fil ardi, au achore mstari ardhini mbele yake. Fa innahu yufsidu salatahu, itaharibika swala yake. Wayubtiluha murura wahidin min thalathati ashiya, na itaharibu na kuibatilisha kama vitapita moja ya hivi vitatu vilivyotajwa: almar'atu walhimaru walkalbu alaswad albahim, na huyo mbwa mweusi ambaye haongei. In wadaa sutratan fi qiblatihi fala yadhuruhu murura shay'in min waraiha, kama atakuwa ameshaweka sutura yake alafu kikapita chochote mbele yake, basi haitoathiri chochote swala yake. Walau kana wahidu min hadhihi al-ashyai thalatha, hata kama kitakachopita ni moja ya hivi vitatu vilivyotajwa, mwanamke na punda na mbwa mweusi. Lianna sutrata hududa makan musallahu, kwa sababu sutra yake ndiyo mpaka wa sala yake na eneo lake la kuswalia. Wajaalat li salatihi hima, na atakuwa imeiwekea sala yake kizuizi. La yadhuru man marra waraahu, hakitodhuru chochote kitakachopita nyuma ya sutura yake. Ziyadatu Abi Daud wa Nasai An Ibn Abbas bitaqyidi almar'atu bilhaidhi, ongezeko la maneno ya mapokezi yaliyokuja kwa Abu Daudi na Nasai kwa simulizi ya Abdullah ibn Abbasi kwa kufungamanishwa mwanamke ni yule aliyobalighi kuanza kupata haidhi, ghaira sahiha, ongezeko hili si sahihi. Walau kanat hadhihi ziyada sahiha, kama ongezeko hili lingelikuwa ni sahihi, la quyidati hadhihi ziyada hadithu Muslim, la qayyadati hadhihi ziyada hadithu Muslim almutlaq biumumi almar'a, ingelikuja kuifungamanisha hadithi iliyokuwa ni mutlaq ya Muslim kwa umumi ya mwanamke. Lakin aziyata dhaifa, lakini ilichoonekana hapa ongezeko lililopo kwa Abu Daud na Nasai ni dhaifu. Fayabqa alhadithu ala itlaqihi, hadithi itabakia kwa upana wake, kwa maana ya kuwa yeyote atakayepita katika jinsia ya wanawake inakata swala. Qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi anasema innahu la hujjata liman qayyada al-hukma bilhaidhi, hakuna hoja kwa yule atakayefungamanisha hukumu hii kwa mwanamke mwenye haidhi. Lianna alhaditha dhaifa, kwa sababu hadithi aliyoitumia ni dhaifu. Walaysat haidhatu almar'ati fi yadiha wala rijliha, haidhi ya mwanamke haiko mikononi mwake wala haipo kwenye miguu yake. Sasa iweje ianze kuwafungamanishwa na haidhi yake? Khussa alkalbu alaswadu min baini sairi alkilab, ametajwa kwa sifa maalumu ya mbwa mweusi tofauti na mbwa wengine hapa katika hii hadithi, liannahu shaytan, kwa sababu ni shaytan. Fa inna rawi alhadithi Aba Dharri radhiyallahu anhu sala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal, kwa sababu mpokezi wa hadithi hii ambao ni Abi Dharri al-Ghifari alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kunako na huyu mbwa mweusi, ya Rasulallah, fama balul aswadi, anakosa gani huyu mbwa mweusi? Min al-ahmari, tofauti na mwenye rangi nyekundu, min al-asfari, mwenye rangi ya ukahawia mfano, min al-abyadhi, mweupe. Faqala al-kalbu al-aswadi shaytan, mbwa mweusi ni sheitani huyo. Na hata kwenye wafugaji mara nyingi wanaofuga wanyama hawa wanasema mbwa mweusi huwa ni mkorofi zaidi kuliko mwenye rangi nyingine. Hii nionyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, mururu shaitani yubtilu sala, kupita mbele yako sheitani huwa inabatilisha sala, lianahu illatul qati fil kalbi al-aswad, ndio illa iliyotajwa kwenye mbwa mweusi. Kwa hiyo kile kitendo cha yeye kuwa ni mweusi anatisha, ana ushaitani fulani wa kutisha tisha, anaweza akakuhofisha kwenye swala yako, katoka ule unyenyekevu uliokuwa nao ukawa unamfikiria anaweza akanivamia au anaweza kunifanya chochote. Hebu tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea insha Allah. Naam, ndugu mtazamaji wa Kishki TV, Ash-shaytanu a'tahu Allahu al-qudrata ala tashakkuli wat-takayufi ala surati allati yuriduha. Sheitani wa kijini Allah amempa uwezo wa kujigeuza geuza na kujibadilisha maumbile, akakuonesha yeye ana umbile la mbwa, akakuonesha ana umbile la nyoka, akakuonesha ana umbile la nge, anakuonyesha ana umbile la paka, anaweza kuja na sura ya nyoka, wahalum majarra, na aina yoyote anayoweza kujibadilisha sheitani. Fayumkinu hamlu hadha alhadith ala dhahirihi, twaweza kuibeba na kuifanyia kazi hadithi hii dhahiri yake. Wa anna shaitani yati bisurati hadha allaunu min alkilab, kwamba sheitani huwa anakuja na sura ya na rangi ya mbwa wa design hii.
Kwa maana ya black dog, mbwa mweusi. Liyufsida ala almuslim salatahu, ili aiharibu swala ya Muislamu, kwa sababu atakapokupita huwezi kuwa na utulivu tena, kwa sababu sura yake kwanza inatisha. Kitendo cha hiyo sura kukutisha wewe, tayari amesha kutoa fikira yako na unyenyekevu wako, unaanza kuwa na mawenge katika swala yako. Istihbabu wad'u sutra amama almusalli. Tumeona katika hadithi hii inatufunza kuwa ni sunna kuweka sutra wakati unaswali, litaqiya salatahu minan naqsi, ili mwenye kusali aiepushe sala yake na mapungufu, au minal butulani, au kunako na kubatilika. Fahiya hisanata lisala, ni kinga ya sala. Wasura laha min afati naqsiha wa fasadiha, wasuru laha min afa, na kuiepusha na kuharibika na kupungua na kubatilika. Jambo lingine tunalojifunza ndugu mtazamaji, anna a'la sutrati wa afdaliha hiya an takuna biqadri muakhirati rahli, urefu na upana wa kiasi cha sutra yako iliyo bora ni iwe kiasi cha muakhira rahli, huwa kiko kama hii mikono yangu niliyoiweka hivi, kwa hiyo iwe ni kiasi hicho, hiyo ndio bora zaidi. Fa in lam yajid dhalika ardan mastataa ardahu, atatandika kile ambacho atakiweza kukitandika, walau bikhatin fil ardi, hata kwa kuchora mstari ardhini, kama sayati insha Allah taala, kama atakavyokuja kuleta maelezo mengine insha Allah. Alhikmatu fi qat'i hadhihi al-ashya wallahu a'lam hiya mayati. Hekima ya hivi vitu vitatu vilivyotajwa kwamba vinakata swala, na Allah ndiyo mjuzi zaidi, lakini tutadokeza kiasi tutakachojaliwa hapa katika darsa yetu, kwa kuanza na almar'a, mwanamke. Maudhu fitna wa inshighali alqalb au inshighali alqalb. Mwanamke bwana ni sehemu ya fitna, kama imekuja katika hadithi Mtume swalla salam anasema hajaachapo fitna kubwa katika jamii kuliko na fitna ya wanawake. Na mwanamke ni fitna hata kwa mwanamke mwenzake. Bima yutanafa makanati sala wa maqamiha, kutokana maana na kwamba swala inahitaji akili iwe imelenga kitu kimoja na imwelekea Allah tabaraka wa taala. Sasa itakapoondoshwa fikra ikachukuliwa na mwanamke akawa anamwaza, tayari ameshamtoa mtu huyu katika swala yake. Lidhalika jaa fi sahihi Muslim, imekuja hadithi sahihi Muslim nambari 1403 min hadithi ya Jabir bin Abdullah, toka hadithi ya Jabir bin Abdullah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume anasema innal mar'ata idha aqbalat, hakika mwanamke atakapokujia, aqbalat fi surati shaitan, huwa anakuja kwa sura ya shaitani. Fa idha raa ahadukum imra'atan, atapomwona mmoja wenu mwanamke anakuja, faajabatuhu, akamvutia, faliyati ahlahu, pale pale aondoke na iendee familia yake. Fa inna maaha mithla alladhi maaha, huyu mwanamke uliomwona barabarani, ukienda kwa mkeo utapata kile alichonacho huyu mwanamke wa barabarani, wala hasikutishe chochote, asikubabaishe chochote. Utaenda kupata huduma ambayo kwa huyu inaweza, kwa huyu ipo, lakini ni ya haramu. Taib, qarnu almar'atu qarnu almar'a ma hadhaini alhayawanaini annajisaini laysa likhissatiha. Kufungamanishwa mwanamke na punda na mbwa haimaanishi kwamba mwanamke ni katika daraja hilo. Wainama huwa limaana akhar, ni kwenye maana nyingine kabisa. Targhabu almar'atu an takuna mutasifatan bihi lima fiha min aljadhibiyya, ni kwa kuwa mwanamke ana sifa ya kuvuta. Kwa hiyo kile kitendo cha mwanamke kumtokezea mwanamume mbele, Ana sifa ya mwanamke, mwanamke ana sifa ya kuvutia. Kwa si kwa sababu mwanamke ni najis na wala si kwa sababu mwanamke ni mnyama. Hapana, mwanamke ni binadamu, mwanamke ni mtu, mwanamke ana hadhi na ana heshima na ana daraja ya wanadamu kiukamili wake, hana mapungufu, lakini ana sifa nyingine ya kuvutia. Kwa kile kitendo cha kuvutia ndio ambacho kinaweza kikapelekea kumshawishi na kumvutia huyu anayeswali kutoka katika swala yake. Si kwa sababu ni mnyama, la, bali ni binadamu aliye kamili mwenye sifa za ubinadamu na ana hadhi na heshima aliyopewa na Allah, kama alivyosema walaqad karramna bani adam, tumemkirimu mwanadamu kama alivyokirimiwa mwanamke, alivyokirimiwa mwanaume, na mwanamke kaongezewa kitu kingine cha kuvutia. Na ndio maana hapa ikawa ni ishu, atakapomtokezea mwanaume lazima akili yake ishughulishwe na huyu mwanamke. Tofauti na akipita mwanaume hawezi kushughulishwa mwanaume na mwanamke na mwanaume mwenzie. Tayib, wa maili alqulubi ilaiha, mioyo zuyina linnas hubbu shahawati minan nisa, mioyo humili kuipenda kuwapenda wanawake, lakinahu munafi lilibada. Alhimaru la'alla lahu sifatun asilatu bishaitan. Sasa na punda je? Punda huenda na mahusiano pia na sheitani. Wa annaha targhabu qurbuhu, turghibu qurbuhu, ana hali ya kutisha kukukaribia. Watati amkinatuhu. Walidha jaa fi al-Bukhari, imekuja hadithi kwa Bukhari nambari 2303 min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha sami'tum nihaqul hamir fata'awadhu billahi minash shaitan fa innaha ra'at ash-shaytana, mtaposikia sauti ya punda akilia mlaanini sheitani, kwani huyu punda akashamuona sheitani. Ina maana yeye ana mafungamano na sheitani, wanaonana hawa jamaa. Walilhimaru sautu munkir, na punda huwa ana sauti inachukiza. Qala ta'ala inna ankara al-aswati la sautul hamir, hakika katika sauti zinazochukiza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala, la sautul hamir, ni sauti ya punda. Kwa punda ana mambo kidogo yanakera. Falmusalli mu'arradun linahiqatu almunkar, na mwenye kuswali ameepushwa na sauti zenye kukera. Alladhi qad yuwasiluhu almarratan ba'da al-ukhra, ambazo zinaweza zikatokea mmoja nyakati kunako nyingine, hata yusabibu ikhtilali sala, mpaka inaweza ikapelekea kuharibu sala yake. Kwa hiyo punda ana mambo mawili: kwanza ana sauti mbaya anapolia, pili ana mafungamano na sheitani, kwa sababu Mtume swalla salam ametuamrisha tukisikia sauti ya punda tumlani sheitani, kwa sababu yeye tayari ameshamuona nani? Sheitani. Na kwenye kuku tukimsikia kuku akilia tumsabihe Allah, kuku ameshamuona nani? Malaika. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo Allah tabaraka wa taala amevijalia. Kuna vipo vina ukaribu na wengine na kuna vipo vina ukaribu na vingine. Alkalbu, mbwa, imma an yakuna huwa shaitani jaa bisurati alkalbi, mbwa inawezekana shaitani mwenyewe kaja kwa sura ya mbwa. Wa shaitanu qimatu sharri wal fasad, na shaitani ana hadhi ya shari na uharibifu. Wa imma an yakuna hadha alhayawanu aljinsi alqadhira, au ni kwa sababu huyu mbwa mwenyewe jinsi yake ni chafu. Alladhi la yakfi fi izalati najasatuhu illa tikraru alma wa istimalu turab, ambayo kuondosha najisi ya mbwa huwa ni mpaka urudie rudie, na sio tu kurudia kwa maji peke yake, mpaka uongeze tena na udongo. Sasa kuna hali mbili kwa mbwa. Sheitani huwa anajibadilisha kuwa ni sura ya mbwa, au mbwa mwenyewe ni mchafu najisi nzito, utoharishaji wake anatuia ugumu, na ndio maana imefika mahala hata tunapotakiwa kukosha najisi ya mbwa kumuradhi, tunatakiwa tukoshe mara saba. Moja kati ya hizo Tuweke udongo kwa kusugua. Wasahibu lawn al-aswadi minha huwa ashadduha wa itadaha, na yule mbwa ambao ni mweusi ndiyo anayeshabihiana zaidi na sheitani na ana sura ya kutisha zaidi. Fahuwa min ashayatini almutamarrida, ni katika mashaitani wale wakorofi. Walidha jaa alhadithu sahihu biqatlihi, na ndio maana imekuja hadithi ya kuwaua. Kunayo khilafu ndogo ya wanawachuoni hapa, ningependa kuitaja, lakini kabla ya kuitaja khilafu ya wanawachuoni, ningeomba huko studio wanipe dakika zilizobakia ili niweze kupangilia wakati wangu. Kwanza nizungumzie faida chache endapo wakati utakuwa hautoshi, na ashiriwa hapa wakati nimebakiwa na dakika mbili tu, na niziache hizi khilafu za wanachuoni niende moja kwa moja kutaja faida ili tuweze kufaidika zaidi. Annisau la yaqta'u murura ba'dhuhunna salata ba'dhuhun, wanawake wao kwa wao hawakati swala za wao kwa wao. Jamani, tuko pamoja? Salatul ba'd wa huwa sarih hadithi Abi Dharr, ni hadithi ya wazi ya Abi Dharr. Yaqta'u salatu rajuli, inakata swala ya mwanaume, almuslimi almar'a. Kinachokata swala ya mwanaume hapa ni mwanamke, kwa sababu imetajwa arrajul walmar'a. Ikija rajul pasipo kutaja jinsia ya pili inamaanishwa jinsia ya kiume, lakini kama imetajwa arrajul walmar'a hapa anakusudiwa mwanaume kwa mwanamke. Kama mwanaume amesimama anaswali akapita mwanamke mbele yake, hapa ndio itakata swala yake. Lakini kama ingetajwa tu yaqta'u salatu almar'u au al-insan, inakata swala ya mtu, alafu almar'a ikaja almar'a, ingekuwa mtu yoyote, mwanaume akiwa na swali au mwanamke akiwa na swali, akipita mwanamke mwenzake inakata sala. Lakini hapa imekuja yaqta'u salatu rajul almar'atu, mwanamke. Hapa sasa inaonyesha kwamba mwanamume akiwa na swali akipita mwanamke ndio itakata swala. Tayib, falqatu khasun birrijal, kukata swala hapa mwanamke akipita ni kwa wanaume tu pasipo wanawake wenzake. Huwa mimma yuqawi almaana, na hii ndio inaipa nguvu zaidi maana alladhi dhakarnahu an sababi qat'i almar'ati salati arrajul, kunako na mwanamke kukata sala ya mwanaume kwa sababu mwanaume anavutika naye, atakapopita mbele yake lazima mwanaume akiwa ni mzima, akiwa ana akili timamu, lazima kuna kitu, hata kama hatofika kutamani kwenye kwenda kwenye fahish, itakuja kitu fulani kwenye akili yake ya kumfuatilia huyu mwanamke. Kwa hiyo imekuwa ni sababu ya kukata kwa sababu hiyo. Wakala fi al-insaf, imesema katika insaf, dhahiru kalamu al-ashabi anna as-saghira allati la yasduqu alaiha annaha imra, iliyo wazi na katika maneno ya wanawachuoni wetu, kibinti kidogo ambacho hakijafika kuitwa kwamba huyu ni mwanamke, la tabtulu sala bimururiha, hawezi kukata swala ya mwanamume atakapopita mbele yake. Wa huwa dhahiru al-akhbari, na hii ndiyo dhahiri ya habari tulizozisoma hapa, dalili tulizozisoma hapa katika hadithi zetu. Ndugu mtazamaji, kwa kuwa wakati umeshatupa mkono, ni kushukuru sana kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi chetu. Nachoweza kukufanyia ni kumuomba Allah tabaraka wa taala akuruzuku wewe siha njema na afya njema, pia ajalie mimi na wewe kwa hichi tulichokifanya leo tupate ujira mkubwa kwa Allah tabaraka wa taala, na Allah ajalie mimi kuwa hapa na wewe kuwa hapo iwe ni sehemu ya mizani ya mema yetu kuwa ni makubwa na mengi mbele ya Allah tabaraka wa taala, na kuinuliwa darja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na Allah aturuzuku ikhlas katika nafsi zetu na matendo yetu yote ambayo tunayafanya na maneno yetu yote tunayoongea na kila kile tunachokusudia kujikurubisha kwacho kwa Allah tabaraka wa taala. Allah ajalie kiwe kinatoka kwa ikhlas na kufanyika kwa ikhlas, na Allah kukipokea na kukifanya kuwa ni kikubwa siku ya kiyama, kitunyanyue Mbele ya Allah kuwa ni katika wale ambao an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhadai was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Nas'alullaha al-firdaus al-a'la ma'a an-nabiyina was-siddiqina was-salihina wash-shuhadai wa hasuna ulaika rafiqa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ila liqa.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.